Tomorrow you use Musso.
Kesho unaenda na lingine,
Tomorrow but one you choose to use another one.
mnabadilisha magari.
You are not struggling like the Macedonians.
Hampitii hali ngumu kama Wamakedonia.
You are blessed.
Mumebarikiwa,
You can do more than what you have been doing.
unaweza fanya zaidi ya
Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe.
I say praise the name of the living God.
Sema Bwana asifiwe.
Am I speaking to people who are blessed?
Nazungumzia watu wamebarikiwa.
I want to show you how blessed you are.
Nataka kuwaonyesha jinsi mlivyobarikiwa.
You are not supposed to complain.
Haufai kulalamika, umebarikiwa.
You are blessed. The blessing number one is the gift of life.
Baraka ya kwanza ni kipawa.
Hallelujah, somebody.
Amen.
And I have said the blessing number one is the gift of life.
Kipawa cha kwanza ni uhai ulio nao.
There are people who are very rich, but they are dead.
Kuna watu matajiri lakini wamekufa.
Ecclesiastes says, better a dog that is alive than a dead lion.
Mhubiri anasema ni heri mbwa aliye hai kuliko simba aliye.
Are you hearing me, somebody?
Kila vile
I say, better a dog that is alive than a dead lion.
nasema ni heri mbwa aliye hai kuliko simba mfu.
So the fact that you are alive, you have a reason to thank God.
Kwa hivyo ukweli wa kwamba kuna sababu
You have a reason to walk upright.
ya kusimama,
You have a reason to say, I am blessed.
kuna sababu ya kusema
Somebody shout hallelujah.
seme haleluya,
I say somebody shout hallelujah.
haleluya.
Number two, you are not crippled.
Jambo la pili, wewe si kiwete, uko na mikono, uko na miguu miwili, uko na masikio mawili,
You have two hands. You have two legs. You have two ears. You have two. You are well. Every part of you is okay.
umeumbwa ukiwa sawa.
Number three, you are not hospitalized.
Jambo la tatu, wewe haujalazwa hospitali, uko kanisani.
You are in the church. When they say praise the Lord, you praise him.
Wakisema msifu Bwana, unamsifu.
Children of God, we have a reason to tell God thank you.
Watoto wa Mungu, sababu ya kumshukuru,
I say we have a reason to tell God thank you.
sababu ya kumshukuru.
I don't have money, but I'm alive.
Sina pesa lakini niko hai.
I don't have money, but I can afford a sleep.
Sina pesa lakini naweza,
I don't have money, but I can afford my lunch.
sina pesa
I don't have money, but I can afford school fees for my children.
lakini naweza lipia watoto wangu karo.
So I am blessed.
Kwa hiyo nimebarikiwa.
Somebody shout hallelujah.
Seme haleluya,
I say somebody shout hallelujah.
seme haleluya.
The grace of sowing and reaping.
Neema ya kupanda na kuvuna.
You need to be a farmer
Unahitaji kuwa mkulima
for you to operate in the grace of sowing and reaping.
ili ufanye katika neema ya kupanda na kuvuna.
I said, you need to be a farmer.
Nilisema hivi, unahitaji kuwa mkulima.
Only farmers can sow,
Ni wakulima peke yake wanaopanda
and only farmers can reap.
na ni wakulima wanaovuna.
Are you getting what I'm saying?
Unaelewa vile nasema?
Are you getting what I'm saying?
Unaelewa ninavyosema?
So Paul is challenging the Corinthians.
Kwa hivyo Paulo anawatia moto, anawaambia wale wa Makedonia wanang'ang'ana, hawana pesa,
He's telling them, the people in Macedonia, they are struggling. They don't have money. They are not wealthy.
hao si matajiri,
They don't have things like the same way you have.
hawana vitu kama mlivyo navyo.
Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe.
But look, the grace of God bestowed to them.
Lakini tazama neema ya Mungu iliyo juu yao.
These people, out of the most severe trial,
Watu hawa kupitia katika majaribu mengi,
they are overflowing in joy and the extreme poverty welled up in rich generosity.
katika umaskini wao wametoa na kufurika katika ukarimu.
They don't have money, but they are generous.
Hawana pesa lakini ni wakarimu.
Are you getting what I'm saying?
Je, unaelewa?
Must you have money
Kwani lazima uwe na pesa
for you to show generosity?
ili uonyeshe ukarimu?
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
These people are poor.
Watu hawa ni maskini,
They are passing through severe trials.
wanapitia hali ngumu za majaribu,
But
lakini hata hivyo
they don't take that as an excuse.
hawachukulii hiyo kama kisababu.
They are exercising their generosity.
Wanafanyia ukarimu wao mazoezi.
Help me touch your neighbor, tell them you can exercise your generosity.
Mwambie ufanyie mazoezi ukarimu wako,
You can Telling the Corinthians,
Paulo anawaambia Wakorintho,
for I testify that they gave as much as they were able.
kwa sababu ninashuhudia ya kwamba waliweza kutoa zaidi ya uwezo wao.
Hallelujah.
Amen.
You can give according to your ability.
Unaweza kutoa kulingana na uwezo wako.
Generosity is giving according to your ability.
Ukarimu ni kuhusu kutoa kulingana na uwezo wako.
Are you getting what I'm saying, somebody?
Je, unanielewa?
Generosity is giving according to how you are blessed.
Ukarimu ni kutoa kulingana na vile ulivyobarikiwa.
No wonder Waswahili wanasema kutoa.
Ni moyo.
Come on, somebody must talk to me. Kutoa usiambe, usiambe.
Ni moyo. Ni utajiri. Ni utajiri.
Yani hiyo neno usiambe hao Waswahili waliomba kwetu. Amen. Amen.
Amen.
Waliomba kwetu. Usiambe ni usiseme. Amen. Kutoa ni moyo, usiseme ni utajiri, usiambe ni utajiri. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
So it's not about how much you have.
Kwa hivyo haihusiani na kingi ulicho nacho.
That is why I said
Ndio sababu akasema
we cannot give equally.
hatuwezi kutoa sawasawa.
We can have equal sacrifice,
Tunaweza kuwa na kujitolea kwa sawa,
but we cannot have equal giving.
lakini hatuwezi kuwa na matoleo ya sawa,
Because some of us are from Corinth
kwa sababu wengine wetu wametoka Korintho
and some of us are from Macedonia.
na wengine wametoka Makedonia
Are you getting me right, somebody?
Elewa mtu,
We cannot have equal giving.
hatuwezi kuwa na matoleo ya
I want to challenge us this afternoon in the name of Jesus.
Niwatie moyo mchana wa leo katika jina la Yesu.
When you see me give 200, don't go asking how much has he given.
Unapoona nimetoa 200, usiende ukiulizia ametoa,
Because we cannot have equal giving.
sababu hatuwezi kuwa na matoleo.
We can have equal sacrifice.
Tunaweza kuwa na dhabihu sawa.
Must give 500 shillings because you've seen me give 500 shillings.
Sio lazima utoe 500 kwa sababu nimetoa.
Don't copy me.
Usiniige mimi.
I am giving according to the grace of God bestowed upon me.
Toa kulingana na ile neema.
If you understand what I'm saying, raise up your hand and say it is true.
Mkono wako useme ni Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord. Let me challenge us.
Wacha nikuchange moto.
Generosity is giving what you have.
Ukarimu ni kutoa ulicho nacho.
You don't have everything, but at least you have something.
Hauna kila kitu, lakini angalau uko na kitu.
Are you getting what I'm saying?
Je, unanisikiza?
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
That is how the Macedonians were.
Hivyo ndivyo wale wa Makedonia walivyokuwa.
They learned and they practiced it.
Walijifunza na wakafanyia mazoezi ukarimu wao.
But verses 5 says,
Mstari wa 5 unasema,
and they did not do as we expected,
hawakufanya kama tulivyotarajia,
but they gave themselves first to the Lord.
lakini walijitoa nafsi zao kwanza kwa Bwana.
So for you to excel in the grace of sowing and reaping,
Kwa hivyo ili ufanikiwe katika neema ya kupanda na kuvuna, jambo la kwanza
number one, you must give yourself to the Lord.
lazima ujitoe wewe mwenyewe kwa Bwana.
Help me touch your neighbor.
Mguse jirani yako,
Tell them, give yourself to the Lord.
mwambie jitoe nafsi yako kwa Bwana.
When you give yourself to the Lord, you will not struggle in generosity.
Unapojitoa nafsi yako kwa Bwana, hautang'ang'ana katika ukarimu,
You will not struggle in the grace of sowing and reaping.
hautang'ang'ana katika neema ya kupanda na kuvuna.
It will be very easy for you to do it.
Itakuwa rahisi kwako.
But number one, give yourself to the Lord.
Lakini jambo la kwanza, jitoe nafsi yako kwa Bwana.
Give yourself to the Lord.
Jitoe nafsi yako kwa Bwana.
Help me push your neighbor like this. Tell them, give yourself to the Lord.
Saidia msukume jirani yako, mwambie jitoe nafsi yako.
Give yourself to the Lord.
Jitoe nafsi yako kwa Bwana.
When you give yourself to the Lord, that when you will sing, when he calls, I will answer.
Unapojitoa nafsi yako kwa Bwana, hapo ndipo
Akiita nitaitika.
I said, when you give yourself to the Lord fully, that's when you can sing.
utajitoa nafsi yako kwa Bwana, hapo ndipo utaimba, atakaponiita nitaitika.
When he calls, I will answer. Hallelujah.
Amen.
Is somebody ready to hear the voice of the Lord?
Je, mtu ako tayari kusikia sauti ya Bwana?
When the Lord calls you, are you able to answer?
Bwana anapokuita, je, unaweza kuitika?
When he commands you to
Unapojitoa nafsi yako kwa Bwana,
you will seek first the kingdom of heaven, and the other things shall be an addition to you.
utatafuta kwanza ufalme wa mengine yataongezeka.
That is how the Bible says.
Hivyo ndivyo Biblia inavyosema.
Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe.
Seek first the kingdom of God.
Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu.
You must learn how to prioritize things.
Lazima ujifunze kutoa vitu mbele.
Do the first things first.
Fanya mambo ya muhimu kwanza.
I say do the first things first.
Fanya mambo ya muhimu kwanza.
The first thing in your life is the kingdom of God.
Jambo la kwanza maishani mwako ni ufalme wa Mungu.
Put the kingdom of God where it is supposed to be in your life.
Wa Mungu uwe kipaumbele.
That's how you will discover the power of the kingdom.
Hapo ndipo utagundua nguvu ya ufalme.
Hallelujah. When Peter did that, Jesus told him, you are Peter Bar-Jonah.
Wakati Petro alitenda hivi, Yesu akamwambia, wewe ni Petro mwana wa Yona.
Praise the name of the Lord.
Amen.
I'm gonna give you the keys of the kingdom.
Nakupatia funguo za ufalme
Because you discovered the secret of the kingdom, I am gonna give you the keys of the kingdom.
sababu umegundua siri. Nitakupatia funguo za
Praise the name of the living God. Child of God, when you discover the secret and you put the kingdom of God first in your life, you are going to receive the keys of the kingdom.
mtoto wa Mungu. Unapogundua siri na uweke ufalme wa Mungu, pokea funguo,
And when you receive the keys of the kingdom, you will open where you want, and you will close where you want.
na unapopokea funguo utafungua na utafunga unapotaka.
Hallelujah to the Lord, somebody.
Haleluya, Mungu kwa Bwana.
Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe.
Jesus told Peter,
Yesu akamwambia Petro,
it is not blood and flesh that has revealed to you that secret.
si damu na nyama iliyokufunulia siri hii, ni Baba yangu.
It is my Father. And because my Father has revealed to you that secret, I am going to give you the keys of the kingdom.
Kwa sababu Baba yangu amekufunulia siri, nitakupatia funguo za ufalme,
That whatever is shut here, it shall be shut in heaven.
kwamba chochote utakachofunga duniani
And whatever that will be loosed here, is going to be loosed in heaven.
na utakachofungua duniani kitafunguliwa.
Are you getting me right, somebody?
Je, unanielewa vizuri?
Are you getting me right, somebody?
Unanielewa vizuri?
You need the keys of the kingdom.
Unahitaji funguo za ufalme.
When you receive the keys of the kingdom, you will be unstoppable.
Unapokea funguo,
In everything that you intend to do, you will do it.
hautasimamishwa, utafanya kila kitu
Because you have the keys.
kwa sababu uko na funguo.
I say because you have the keys.
Nasema kwa kuwa uko na funguo.
Yes.
Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe.
And let me tell you, there is an appropriate key for every door.
Wacha nikwambie jambo. Kuko na funguo ya sawa katika kila mlango.
Are you getting what I'm saying?
Je, unasikiza?
You cannot use any key to open any door.
Hauwezi tumia funguo yoyote kufungua.
Every door has got its keys.
Kila mlango kuna funguo zake.
So when you are given the keys, you can open anywhere.
Kwa hiyo unapopewa funguo, unaweza fungua popote pale.
The keys that Jesus gives are master keys.
Funguo ambazo Yesu anapeana ni master funguo, master keys.
Hallelujah. The grace of giving.
Neema ya kutoa.
Paul is telling Corinthians, when you excel in prayer,
Paulo anawaambia Wakorinto, mnapofanikiwa katika maombi,
excel in giving also.
fanikiwe pia katika,
When you excel in faith, excel in giving also.
unapofanikiwa katika imani, fanikiwa pia katika kutoa.
When you excel in whatever thing you do, don't forget to excel in generosity.
Unapofanikiwa katika jambo lolote, sahau kufanikiwa katika ukarimu.
You see, our God is a God of principles.
Wetu ni Mungu wa kanuni.
That is why he says, give and it shall be given unto you.
Ndio maana anasema utoe nawe utapewa.
Good measure.
Kiwango, kipimo kizuri.
Are you getting it right?
Je, unanielewa?
That means if you don't use good measure,
Hiyo inamaanisha kama hautapima vizuri,
the same measure will be used.
basi kipimo kile kile kitatumika.
So give and it shall be given unto you.
Kwa hivyo peana nawe utapewa.
What you give is what will be given unto you.
Utakachopeana ndicho utakachopewa.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
If you are generous to people, people
Na uchoyo.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Oh, yes.
When you've just finished cooking
Kama umemaliza upishi, chakula cha jioni,
supper, you are bringing the food on the table.
Unatoa chakula kwa meza Na unapakua.
You are serving. You've brought the first hot pot.
Na umeleta hot pot ya kwanza.
Somebody is knocking.
Na mgeni anabisha kwa mlango.
What can you do?
Je, utafanya aje?
Come and help me talk to your neighbor. What are you going to do?
Zungumzie jirani yako, muulize utafanyaje.
Somebody is knocking. Tell them somebody is knocking.
Umetoa chakula na mgeni anabisha.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Amen. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
You say karibu when you are doing like this. Iko chini ya meza.
Paka ako pale.
Na kitambaa imevutwa imefunika. Paka unasahau kwanza. Paka kwanza unasahau. Ndio unaenda unafungua mlango. Sasa ile mgeni sasa amekuja, ndio amekuja sasa ameketi, unamwambia karibu, tumebarikiwa wiki hii, tumeuona uwepo wa Bwana umetapakaa. Paka naye anavuruta sahani. Amen. Hapo ndio unasema sasa paka zingine nazo. Huko kuna kwamba chakula. Praise the name of the living God.
Amen.
Generosity.
Ukarimu.
Generosity is against selfishness.
Ukarimu ni kinyume cha uchoyo.
We must overcome selfishness.
Lazima tushinde ubinafsi na uchoyo.
Let me tell you the truth.
Wacha nikwambie ukweli.
Kuna uhitaji wa maji baharini?
Hakuna.
In the sea, is there need for water?
Je, kuna uhitaji wa maji kule baharini?
No.
You answer me. Children of God, Zechariah is answering quickly, is coming from the sea. I'm asking, is there a need for water kwa ocean?
Kwa bahari kuna uhitaji wa maji?
No.
Yet all rivers go where?
Na mito yote inaelekea wapi?
Hata mtu ambao uko Lodwar, hauwezi kuwa uko Lodwar na unaenda Uganda. Hapana. Mito yote inaelekea east.
Baharini.
Nisaidie, mwambie jirani yako kwenye pesa ndio huenda pesa.
Kwenye pesa baba ndo zinaenda.
Amina.
Eh.
Amina.
Sasa usiwe Mungu.
And I am praying for you this afternoon.
Na kuombea mchana wa leo.
Kama vile maji yanatiririka kwenda upande wa baharini. Hallelujah.
Amen.
I cannot say it in English. Kama vile maji yanatiririka kwenda baharini.
As the way rivers stream to the sea.
Are you getting me right?
Unanielewa?
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Because of your generosity, your blessings will be flowing, following where they are supposed to go.
Ya ukarimu wako. Kule zinapofaa.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Because of your generosity.
Ukarimu wako.
Ninakuambia Mungu atengeneze vitu. Let me challenge you.
Wacha nikuchange moyo.
Paul is telling them in chapter number 9,
Anawaambia katika mlango wa 9,
what you sow is what you reap.
unachopanda ndicho utakachovuna.
Help me ask your neighbor this year, what did you sow this year?
Nisaidie muulize jirani yako mwaka huu, ulipanda nini mwaka huu?
From January to December, what did you sow this year?
Kutoka Januari mpaka ulipanda nini?
What you sow, prepare to reap.
Ulichopanda jitayarishe
I told you the other day, if you sow coins in this basket, you will have coins in abundance.
Kwambia siku ingine, ukipanda mashilingi kwa Kwa wingi.
Watu wa matatu watakujia change kwako. Wakifungua kazi kabla waende kwa barabara, watasema tupite kwa yule mama tuombe change, kwa sababu wanajua coins zote ziko kwako. Watu wa bank watakulabel mama coins. Si mama Karo, bana mama coins, si mama Collins, nasema mama coins.
Mama shilingi.
They will label you. Wakikuona watakuwa wanajua tu, wanakubeko namna hii. You are served first. Ni change. Are you getting me right?
Je, unanielewa?
What you sow is what you reap.
Utavuna unachopanda.
And Paul is telling them there is a supplier who is supplying seeds.
Pia kwamba kuna anayegawa mbegu.
Seeds are only supplied to the sower.
Mbegu zinagawanywa.
Am I speaking to people who are ready to sow seeds?
Wako tayari.
Seeds are only supplied to the sower.
Kwa wale wanaopanda.
If you are a sower, get ready for the seeds.
Wewe ni mpanzi, jitayarishe kwa mbegu.
Mzungu mmoja akakuja kwa kanisa moja hapa.
Fulani pale akamwambia, "Come mami." Alipokuja akampea so 50 mil. Mama akaenda akaketi akashukuru, akasema, "Haki Mungu amenionekania, hii si inatosha githeri hii, inatosha githeri ya mimi na watoto wangu." Githeri ya siku ngapi? Ya leo. Kama ni ya wewe na watoto wako ni ya leo tu, kinategemea pia mnakulaje. Amen.
Amen.
Akasema tumpigie makofi, akapigiwa makofi, akaita mama mwingine akampea so mbili. Huyo mama, na unajua selfishness ni mdudu mbaya sana, inakusahaulisha hata vitu zingine. Chondo cha sadaka kiko hapo mbele. Chondo cha sadaka kiko hapo mbele. Asante. Chondo cha sadaka kiko hapo mbele. Huyu mama akili haimwambii hii ni shamba nimewekewa hapa nipande. Na tena mwalimu mwenyewe anafunza kuhusu kupanda na kuvuna. Kwa mama ameenda ameketi akashukuru. Akasema hapa niko na githeri na omena wa mbao jioni. Mama mwingine huyo ameitwa amepewa 200. Hapo hapo akatoa moja akaangusha kwa kikapu akaenda akaketi. Moja ameshapanda. Amen.
Amen.
Mwalimu akasema pigieni makofi mama, kama gani, kama gani. Akampea so ile. Akaangusha hapo mbili. Mbili akarudi akaenda akaketi akasema wa! Clap for her. Kama akampea mbili. Mama akaangusha 500 akarudi akaenda akaketi. Mama wengine wakaenda kwa anaitwa yeye peke yake. Kwa sababu yeye ni mkulima. Mkulima ndio hupewa mbegu. Watu wenye si wakulima wanapewa tu za githeri na omena. Wakule wamalize. Praise the name of the living God.
Amen.
I say praise the name of the living God.
Amen.
What you sow is what you reap.
Utavuna ulichopanda.
Even the tithe we give it here, it is not in vain.
Hata fungu tunalotoa si bure.
I can assure you it is not in vain.
Hakikishia si bure.
I am praying for you, the faithful giver, before December 31st, God is going to make sure that you reap.
Nakuombea yule anayependa kabla mwaka uishe, Mungu atahakikisha nimesema,
I have said, I am speaking to you, a faithful tither.
nazungumzia
You are faithful giver.
mtoaji mwaminifu, kabla mwaka uishe, ninakuombea
Before December 31st, I am praying for you that the Lord is going to make sure that you reap.
atahakikisha umevuna.
Are you hearing what I'm saying?
Nasikiza,
I am thinking about this widow lady who was visited by Prophet Elijah.
nafikiria kuhusu mama mjane ambaye alitembelewa na alikuwa anafanya, alikuwa anachukua kuni kadhaa
What was she doing? Picking some few sticks, some firewoods, to go and cook the last meal so that she can eat together with her son.
ili apike chakula ili wale na mwanawe.
And after that, get prepared to die.
Baada ya kula,
And here there comes Elijah.
na hapa Eliya
And Elijah is greeting this widow.
na anamsalimia na anamwambia,
And then he's telling her, give me a cup of water, please.
nisaidie na kikombe cha maji.
It is very easy to give a cup of water because we maybe you have plenty of water.
Ni rahisi kupeana kwa sababu uko na maji mengi,
But when the mama is going to bring the water, Elijah is telling her,
lakini wakati mama anapoenda kuleta maji, Eliya anamwambia, utakapokuwa unaleta yale maji, nisaidie pia ukuje na mkate.
when you are bringing the water, kindly come with bread. Na mama anageuka anasema, mzee, hata umezidi na wewe. Si utaua watoto wewe? No wonder unatembea peke yako peke yako. Wapi mama na watoto? Njaa hii unaniitisha maji, tena unaniitisha mkate, nivitoe wapi? Nimekuja hapa niokote kuni mbili niende nipike unga wa mwisho mimi na mtoto wangu tule tufe. Na Elijah anamwambia, fanya kama hivyo umesema, lakini mkate wa kwanza. Elijah was seeing in the spirit that hiyo unga haiwezi toka mkate moja. Nisaidie, mwambie jirani yako, hiyo unga haiwezi toka mkate moja. Wacha choyo, hiyo unga haiwezi toka mkate moja. Inaweza toka mikate kuanzia mbili tatu kuendelea. So go and cook that bread with your son, but the first bread bring it to me.
Kwa hivyo tayarisha mkate wako na mtoto wako, lakini mkate wa kwanza niletee.
Amen.
Hallelujah. And you know what?
Na unajua nini?
The moment that widow took that step of obedience,
Wakati mjane Hatua ile ya imani.
Elijah released the prophecy.
Eliya naye akatoa unabii.
I am saying, Elijah did not wait until this widow brings the bread.
Nasema hivi, Eliya hakungoja mpaka huyu mama alete,
When she was on the way going to bring the bread and the water,
kuwa anaelekea na maji,
Elijah released the prophecy.
Eliya
And so I want to release a prophecy this afternoon here.
mchana wa leo
In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
Huo unga kidogo hautawaisha. Na hayo mafuta kidogo hayatawaisha. Hiyo pesa kidogo imebaki haitawaisha. Hiyo afya kidogo imebaki na haitawaisha. If you believe it, shout hallelujah. Haitawaisha. Hallelujah. Praise the name of the living God. I do not have time to tell you about Cornelius. He gave, he gave and he prayed.
Sina wakati wa kuambia kuhusu Kornelio. Alitoa na akaomba, alifanya yote, alifanya yote, alitoa na akaomba.
He did both. I say he did both. He gave and he prayed. Are you getting me right?
Je, unanielewa?
Until an angel was sent from heaven.
Mpaka malaika akatuma kutoka mbinguni,
Go visit Cornelius.
enda mtembelee Kornelio.
This is a special visit.
Huu ulikuwa ni ujio wa kispesheli.
I do not have time to tell you about Joseph Arimathea.
Sina wakati wa kuwaambia kuhusu Yusufu wa Arimathaya.
He went and he requested for the body of Jesus Christ.
Alienda akaomba mwili wa Kristo,
And when it was given to him, he went and he buried it in his own new grave.
na alipopewa akaenda akazika mwili wa Yesu katika kaburi lake.
He had forgotten that after 3 days, Christ is going to resurrect.
Alikuwa amesahau ya kwamba baada Kristo atafufuka.
Hallelujah. The grave was left full of glory.
Ule kaburi liliachwa limejaa,
The grave was left full of power.
kaburi liliachwa na
The grave was left full of miracles.
kaburi lilijazwa, liliachwa limejaa.
There was resurrection power in the grave.
Kulikuwa na nguvu ya ufufuo katika.
Are you hearing what I'm saying? I can see power in whatever thing you do for the Lord.
Naona nguvu katika kile kitu tunachofanya kwa Bwana.
Kuna nguvu za ufufuo.
There is power to resurrect.
When you give from your account, there is there in your account there left power of resurrection.
Unapotoa kutoka kwa akaunti yako, katika akaunti yako kunaachiliwa nguvu ya ufufuo, ili kusiwe na madeni,
So that there is no death. You will never go bankrupt.
hautafilisi.
Kwa sababu kwenye akaunti yako kuna nguvu za ufufuo. After 3 days, help me tell your neighbor, after 3 days.
Baada ya siku tatu, baada ya siku tatu,
After 3 days.
baada ya siku
I do not have time to tell you about that fish that swallowed Jonah and it went and vomited Jonah at the seashore of Nineveh.
sina wakati wa kukwambia kuhusu samaki yule aliyemmeza Yona na kumtapika katika Ninawi.
For 3 days, Jonah alikuwa kwenye hiyo tumbo ya samaki. Hallelujah. Praise the name of the Lord. But I want to believe hiyo samaki iliishi maisha marefu. Hallelujah. Na mwenye alishika hiyo samaki akaenda kuvua alifanya profit. Are you getting what I'm saying? Praise the name of the Lord. I do not have time to tell you about the Shunammite woman.
Sina wakati wa kukwambia kuhusu mama Mshunami.
She served the prophet of God, Elisha.
Alimtumikia mtumishi wa Mungu nabii
And when her son died, she took her son, take her on the bed of Elisha, akamlaza hapo, akarudi akaenda.
na wakati mwana wake
Halafu alipokutana na Elisha, anaulizwa mambo vipi? Anasema all is well. You are going to sing all is well, even when things are not well, because of the grace of God.
salama, hata wakati mambo si salama, kwa sababu ya neema ya Mungu.
You are going to see it is well, it is well.
Utasema ama utaimba ni salama.
Praise the name of the living God. I do not have time to tell you about that axe that was borrowed by a young prophet that went with Elisha to cut timber to come and build the house for the prophets.
Sina wakati wa kukwambia kuhusu kichwa cha shoka ambacho kilianguka katika mto ya wale wana wa manabii waliokuwa wameenda kukata miti kujenga hekalu la Bwana.
Wakati shoka lilianguka, Elisha alikuwa. Amen.
Na akakata kijiti. Nguvu, kijiti kinaweza kuwa na magnet ya kuvuta shoka lililoanguka kwa maji. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Mwenye shoka alikuwa hajapata habari, hajaambiwa kama shoka lake limepotea. Lakini shoka limevutwa na nguvu ya kijiti, nguvu ya miujiza imevuta shoka, limeolea juu juu. Na Elisha anamwambia mwenye alikuwa ameliomba, chukua ndilo hilo, uendelee na kazi, alafu utarudishia mwenyewe. I want to prophesy to you that your axe is floating up, you are getting it again.
Shoka lako linaelea juu ya maji, utalipata tena.
Generosity.
Ukarimu.
Sow and reap.
Upande na uvune.
Stand up on your feet.
Simama kwa miguu yako.